Lisilotarajiwa liliibuka katika kituo cha matatu mjini Kakamega. Mwanafunzi mmoja alifika hapo kumpa babake barua ya kutaka ampeleke katika shule ya upili aliyoitwa.
Babangu anisaidie, lakini jana nilikuja, babangu akanifukuza, akaniambia hana pesa. Nikikuja mara nyingine ananiambia tu hana pesa, niache kumsumbua.
Melvis Mesitsa ametishia kujitoa uhai kwa madai kuwa babake amedinda kumlipia karo ya shule ili ajiunge na kidato cha kwanza baada ya kuzoa alama 319.
Nikamwambia mimi leo nakuja hapa mara mwisho, kama hutaki kunisomesha acha nikufe, nijue tu wewe una mtoto mwingine, niache kukusumbua.
Matitsa aliyekuwa amejawa na hamaki amedai kuwa babake Jared Misango amemtekeleza tangu amtaliki mamake.
Mimi naweza kusoma shule yoyote, bora tu ni achieve my goals.
Wakati huo huo, mwanafunzi kutoka kaunti ya Kilifi huenda akashindwa kujiunga na shule ya upili ya wasichana Limuru kufuatia ukosefu wa karo.
Nimeng'ang'ana kuapply form ya elimu scholarship, nikatafuta education scholarship, nikatafuta Wings to Fly pia, lakini sijapata.
Frazia Bahati kutoka eneo la Matano Manne, kaunti ndogo ya Ganze, alijizolea alama 378 katika mtihani wa KCPE.
Mimi ninahofia kwamba naweza hata nisiende shule ama hata nikienda naweza nikichelewa, si nitaenda kukuta watu wameendelea na hizi topics zenye watakuwa wamecover, si zitakuwa zimepita tu na nisifundishwe.
Haya yanajiri huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akisema kuwa serikali inashughulikia vizingiti vya kupatikana kwa elimu bora kwa watoto katika maeneo kame nchini. Machogu aliongeza kuwa suala la upungufu wa walimu katika maeneo hayo pia limepewa kipaumbele. Dan Kaburu, K24, saa 1.